Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadar Rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa auladana wa amwatana wal muslimina ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake kutubakisha tukawa hai mpaka sasa, na pia kwa fadhila zake akatuwezesha kukutana katika nyumba yake hii miongoni mwa nyumba tukufu, tukafanya ibada yetu hii ya sala ya magharibi kwa jamaa. Wengi miongoni mwa ndugu zetu fursa kama hizi zinawapita, wako kwenye mizunguko ya dunia, na sisi tuliokuja humu si kwa sababu ndo werevu sana, lakini Allah kwa rehema zake katuwezesha kufanya hichi tulichofanya, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akiwekee uzito kwenye mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Maana pia wengine hushiriki katika ibada, lakini Allah subhanahu wa ta'ala asiridhishwe na ibada zao. Kwa hiyo baada ya kufanya, tunatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie kile tulichofanya, pamoja na madhaifu mengi tulionayo. Tupo hapa kwa ajili ya kukumbushana mambo yenye faida nasi duniani na akhera, na mambo yenye faida kwa mu'min lazima yawe yanafuatana na mafunzo ya dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lolote analolifanya mtu nje ya taratibu za dini haliwezi kuwa ni ibada. Kwa hiyo kama si ibada halina thawabu, na mtu baada ya kuondoka duniani hakuna chochote anachotegemea zaidi ya hizo thawabu kwa amali zake alizofanya, na zikawa zimefanywa kwa utaratibu unaokubalika, Allah akazikubali na akathamini malipo. Leo tunakumbushana jambo muhimu sana, jambo la kwamba duniani kama binadamu Allah katuleta wengi, lakini wengi katika binadamu tumegawanyika makundi makuu mawili, kama Qur'ani ilivyosema kwenye Suratu Taghabun aya ya pili. Allah amesema, huwa alladhi khalaqakum, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni, faminkum kafirun wa minkum mu'minun. Baada ya kuumbwa nyinyi binadamu mmegawanyika makundi mawili, wengine ni makafiri na wengine ni waumini. Kafiri huwa ni mtu aliyekataa kukaa kwenye utaratibu, hataki kukiri kuwa yeye kaumbwa, na hata akikiri kuwa kaumbwa hamfahamu muumba wake, na mwenendo wa maisha yake anaoishi hapa duniani uko tofauti na vile ambavyo muumba wake kaagiza. Kwa hiyo mtu anaishi nje ya mipaka ya dini, huyu ndo anaitwa kakufuru, yani kakufuru yale maagizo ya dini. Alitakiwa afanye hivi, yeye hajaridhika, kakataa, anafanya vingine. Huyu ndo anaitwa kafiri.
Kakataa kutawaliwa, kuelekezwa, kuongozwa na Mola wake aliyemuumba. Anasema kama yupo yeye ana mambo yake na mimi nina mambo yangu hapa. Kwa hiyo baada ya kuumbwa binadamu anajiona mwerevu kwa sababu ana akili, anamiliki mali, ana uwezo wa kupanga mambo yake yakaenda kama anavyotaka. Basi huwa hataki kuelekezwa, anayakataa maagizo ya muumba wake. Kwa hiyo katika mjumuiko wa binadamu tulio wengi tumegawanyika hivyo. Wengine hawamtambui muumba wao, na hata wakimtambua wanaomtambua hawataki kufanya atakavyo yeye, wanafanya wanavyotaka wenyewe. Wa minkum mu'minun, na kati yenu wako waumini. Waumini ni wale wanaojitambua kwamba sisi tumeumbwa na yupo aliyetuumba akatuleta hapa duniani, tunapaswa tufanye vile alivyotaka, yani twende na malengo ya kuumbwa kwetu, na iko siku tutakutana naye atulipe kwa kile ambacho hapa tunafanya. Hao ndo waumini, wanafanya mambo yao ya duniani kwa mujibu wa utaratibu waliopangiwa. Wallahu bima ta'maluna basirun, mmechanganyika waumini na makafiri, mnafanya mnayoyafanya duniani, lakini Allah kawaweka sasa hapa duniani, anaangalia tu mnachofanya, anaona kila mnachofanya. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa kuna siku ya Kiyama, siku ya malipo, yauma yaqumu nasu lirabbil alamin, siku ambayo watu wote waliokuja hapa duniani watasimamishwa mbele ya Mola wao mlezi wa walimwengu. Kwa maana hiyo, nilichotaka leo tukumbushane ni kitu kimoja tu. Kitu kimoja ninachotaka tukumbushane ni kwamba kama binadamu na kama Waislamu tunatakiwa tuishi maisha ya dini. Nitanukuu maneno ya Qur'ani aya ya 2 mpaka ya 4 ya Suratu Safi. Aya hizo zinasomeka: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema maneno ambayo hamuyatekelezi? Mnasema kwa midomo yenu maneno ambayo tofauti na vile mnavyotenda. Maneno yenu na vitendo vyenu havilingani. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa kaannahum bunyanun marsus. Allah anawapenda wale wanaoshirikiana kwa umoja wao wakaitunza na kuiendeleza dini ya Allah, jinsi walivyoshikana ni kama jengo lililomaliziwa vizuri. Marsus, bunyanu marsus ni jengo ambalo limefanyiwa finishing. Kwa mfano wa karibu ulio ndani ya macho yetu, tuangalie hili jengo ambalo sisi tuko ndani yake. Hapa paliletwa mawe mkajengea msingi, jiwe moja moja, yalikuwa mawe yako moja moja, pakaletwa matofali yakanyanyuliwa kuta, mkatafuta kokoto na simenti, mchanga, mkachanganya, mkatengeneza zege, mkaunganisha kati ya ukuta mmoja na ukuta mwingine, sehemu moja na sehemu nyingine, mpaka jengo likasimama, mkatunga paa, likawa limeezekwa, jengo likawa liko vizuri, tunatumia kwenye mazingira ya jua na mvua. Kwa hiyo irsas ni ile wanaita kwa kizungu finishing. Mmejenga mkakusanya jiwe moja moja, mkayaunganisha, mkapata msingi. Mkakusanya tofali moja moja, mkayaunganisha, mkapata kuta. Mkatafuta na vitu vingine vya furniture, milango, madirisha, mkaweka. Halafu mmepiga plasta.
Mmepiga rangi juu, mmeezeka. Kwa hiyo bunyanu marsus ni jengo kama hili lililokamilika, limefanyiwa umaliziaji mzuri. Kwa hiyo na Waislamu wanakuwa ni Waislamu, wako wengi, lakini wengi wao hautokuwa na maana ikiwa hawakushikamana pamoja, hawakuwa na dira moja, hawaongei lugha moja, hawana lengo moja, watakuwa si waumini wazuri. Lazima kama waumini wawe wanaishi kama jamii, community, ambayo wana kiongozi wao mmoja, dira yao moja, lengo lao moja, mpango wao wa maisha unafanana. Inasemekana sababu ya kushuka aya hizi ni kwamba Waislamu Madina baada ya hijra walikuwa wakikutana wanasema wenyewe kwa wenyewe, lau kama tungejua amali ambayo Allah anaipenda zaidi. Maana wanajua wameamrishwa mengi amali za kheri za kufanya na mashallah wanafanya, lakini wakawa wenyewe wakikutana kwenye vikao vyao vya maongezi wanasema, lau tungelijua amali anayoipenda zaidi Allah kuliko nyingine, tungetumia mali zetu na nafsi zetu tukaitekeleza amali hiyo anayoipenda zaidi Allah. Kwa sababu huu msemo ulikuwa mashuhuri, wanatamka mara kwa mara, na Mtume yupo wakati huo. Aya zikashuka kujulishwa iko amali anayoipenda zaidi Allah. Ikashuka hiyo aya inasema, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa kaannahum bunyanun marsus. Amali za kheri ziko nyingi, lakini Allah anayoipenda nyinyi mumfanyie, anawapenda watu waumini wanayoitunza dini yake. Maana dini imekuja, Mtume ndo mwalimu wa kwanza wa kufundisha dini, lakini siku ya kwanza tu alipoanza kuitangaza dini alipata uadui, watu walimpinga, wakamtukana, wakamfanyia maudhi, wafuasi wake wakateswa sana. Sababu ni dini tu. Wamefanyiwa yote hayo, si kama wamemdhulumu mtu, ni maamuzi yao wenyewe kwamba anachokihubiri huyu mtume ni kweli, sisi tumekubaliana nacho na maagizo atakayotupa tutayafanyia kazi. Lakini wewe ukikubali kuishi maisha ya dini, kukubali kwako kuishi maisha ya dini kunakuwa ni tatizo kwa watu wasioitaka dini, watu ambao chaguo lao la kwanza ni dunia. Kwa hivyo walikaa miaka 13 ya dawa Maka pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaletewa ibada wala hajaletewa sharia, isipokuwa ni kutangazwa tauhidi na watu kufahamishwa Mola wao wa kweli wa kuamiliana naye ni nani. Labda na aya zilikuwa zinashuka kuwafahamisha tabia njema na kuwaachisha tabia mbaya mbaya. Maka hakukuja ibada wala sharia haikuteremshwa. Lakini walipohamia Madina ndo sasa wakawa wanaletewa maagizo ya kwamba wafanye ibada mbalimbali na sharia zikawa zinateremka Madina, kwa sababu Waislamu wakati huu walikuwa ni wengi, wameshikana na walikuwa wanastahiki waendeshe mambo yao wenyewe bila kuingiliwa na mifumo au tamaduni zingine za nje, kwa sababu Uislamu ni dini na dini ni mwenendo wa maisha ya watu. Kwa kuzingatia historia ya tangu ulipoanza Uislamu, alipoanza Mtume kuhubiri mpaka akachukua miaka 13 pale Maka, mateso yalikuwa ni makubwa, dini ilikuwa inapigwa marufuku, hawana uhuru wa kuabudu. Na bado baada ya Mtume kuhama Maka, Maka kahama kwa sababu ya chuki za maadui, walikuwa wana dhamira ya kumuua kabisa. Sasa kuhamia Madina Bado makafiri walikuwa hawajakoma, wanasema kwa tuliowafanyia Waislamu hapa Maka, na sasa hivi wamepata fursa ya kuhama Maka wakahamia Madina. Madina wameungwa mkono na wenyeji wa Madina, wameshakuwa wengi, watatengeneza nguvu. Wale hawatokubali kwa tuliowafanyia, lazima watakuja kulipiza kisasi. Sasa dawa ya hilo ni nini? Uongozi wa Maka ukadhamiria wawafuate Waislamu kule kule Madina, kabla hawajawa na nguvu ya kutosha, wawasambaratishe ikiwezekana, na huyo mtume wao wamuue, ili hili jambo wanaloliogopa lishe. Walitahadhari nguvu ya Uislamu. Kwa hivyo uadui, pamoja na kwamba wameshaihama Maka, lakini uadui wa watu wa Maka ulikuwa unazidi zaidi wakati wao wako Madina. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kipindi chote ambacho Waislamu walikuwa wako Maka, hakuwaamrisha wapigane. Wale ambao walikuwa ni majasiri, kwa lugha zetu tunaoita wenye jadhba, walikuwa hawaishi kwenda kwa mtume kumuomba, Mtume, tutanyanyaswa mpaka lini? Tunaomba utupe idhini tulipize, tujibu na sisi mapigo. Wanatupiga, wanaua ndugu zetu, wanatufanyia madhara kwenye mali zetu, tutanyanyaswa mpaka lini? Turuhusu tulipize kisasi. Mtume akawa anawaambia, kufu aidiakum wa aqimu sala wa atu zaka, zuieni mikono yenu msije mkajibu mashambulizi, na badala ya kujibu mashambulizi nyinyi dumisheni swala zenu na mtoe zaka kwenye mali zenu. Swala ni mahusiano baina ya kiumbe na Mola wake, na zaka ni mahusiano kati ya viumbe wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu zaka ni ibada ya mali, inaweka jamii sawa, ustawi wa jamii. Zaka ni ibada ya mali, panatoka kiasi fulani cha mali kutoka kwenye wenye kingi kiende kiwasaidie wale wasiokuwa nacho au wenye kisichowatosha, ili watu wote waishi vizuri, wapate maslahi yao sawa sawa. Kwa hiyo kilichokuwa kinapewa umuhimu watu kudumu na swala, mahusiano baina yao na Mola wao yawe hai, na wadumishe amali ya zaka kutatua matatizo ya kijamii ya maisha ya kawaida. Sasa walipokuja kudai kama tutajua amali anayoipenda zaidi Allah, Allah akawaambia amali anayoipenda zaidi ni jihadi, kwa sababu adui ana nia ya kuja kufanya makubwa, na Waislamu japo wana hifadhi ya Allah, wameambiwa watalindwa, lakini kulindwa kwao kunategemeana na wao wafanye kitu. Amali bora baada ya kufaradhishwa vita vya jihadi, wakaambiwa washiriki kwenye hiyo amali. Kwa hiyo waliposema lau alimna amalan yuhibbuhu Allahu ta'ala wa yardahu la badhalna fihi amwalana, kama tungelijua amali ambayo Allah anaipenda zaidi na kuiridhia, tungetumia mali zetu na nafsi zetu kuitenda amali hiyo. Allah akawaambia amali ninayoipenda ipo, mupiganie dini yangu. Sababu kuu za kupigania dini, Allah kuamrisha watu wapiganie dini, ni kwamba kamtuma mtume wake na kamwahidi atamlinda mpaka amalize kazi aliyomtuma. Pili, Allah ana dini yake, mwenendo ambao anataka viumbe wake waishi, waende mwenendo huu, lakini kuna viumbe wengine wanaupiga vita, wanataka wautoweshe. Kwa hiyo watu waliopata mafunzo ya dini inayoridhiwa na Allah kwa kupitia huyu mtume wamewajibishwa wamlinde huyu mtume mwenyewe. Na watu ambao walikuwa kwenye ujinga kwa muda mrefu, ujinga ambao wakifa wanaenda motoni, wameletewa ustaarabu wa dini, wakaambiwa hii dini inapigwa vita, wailinde na dini yenyewe. Kwa hiyo wale wenye dini wanaojua thamani ya dini ndo wanatakiwa wailinde ile dini iwemo kwenye maisha ya watu.
Maisha yao wanayoishi duniani yawe ni dini. Kwa hiyo dini kama inapigwa vita, wenye dini wenyewe wailinde dini yao. Kiongozi wao anapigwa vita, yani mtume wa Mungu, wamlinde mtume. Hivi vitu vinahitaji gharama, gharama ya namna mbili. Gharama hiyo ndo imetajwa kwenye hiyo aya, biamwalikum wa anfusikum. Pahala panapohitajika mali, basi mali zenu nyinyi zitumike kutatua hilo tatizo. Hapo panapohitajika mali, mutoe mali zenu zitengeneze. Na mahala panapohitaji ushirikiano wenu wenyewe au ushiriki wenu nyinyi wenyewe, miili yenu mshiriki physically, mutende hilo jambo. Kwa hiyo amali anayoipenda sana Allah ni watu waumini kuitetea dini yake kwa mali zao na nafsi zao. Kama walitaka wajulishwe amali bora, wakaambiwa amali bora anayoipenda sana Allah ni hiyo, dhalikum khairul lakum in kuntum taalamun, kufanya hivyo ni bora kwenu kama mnajua jambo bora, basi jambo bora ni hilo. Sasa basi, natija ya kufanya hizi amali ambazo Allah anazipenda, faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba duniani yoyote anayekuja hapa kapangiwa siku maalum zinajulikana. Siku hizi anazoishi mtu hapa duniani ndo rasilimali yake ya kumfaa akhera anakokwenda. Kama umepangiwa uishi hapa miaka 30, miaka 30 yako ni muhimu sana. Kila sekunde ya maisha yako hiyo ni muhimu sana kwako, uitumie unufaike nayo hapa duniani na akhera pia. Kama utakaa tu wewe hufanyi kheri wala hufanyi shari, ukajiona ndo umekaa muungwana kabisa, wewe umekula hasara, maana uko mbele kunahitajika vitu vya kukusaidia, wewe ndo huna, hutangulizi, hufanyi kheri. Amali njema zinahitajika huko mbele, wewe hufanyi amali njema na usifanye hizo mbaya, lakini kwenda huna amali njema, wewe utakuwa umekula hasara, nafasi yako ni mbaya. Kwa hiyo lazima ujitume kufanya amali njema, tena ukizifanya uzifanye kwa kiwango, ziwe nzuri, siku zinapokuja kupigwa thamani ukalipwa, uje uridhike na malipo utakayoyakuta. Yale malipo utakayolipwa kwa amali zako ulizofanya duniani ndio yatakayokuwezesha wewe kwenda kwenye maisha ya uhakika ya milele ya peponi. Kuna aya za Qur'ani nyingi sana, sitozisoma zote, lakini nitasoma baadhi yake mbili tatu, zitawakilisha nyingine nyingi zinazoonyesha kwamba uhai wa mtu ndo rasilimali yake bora kuliko rasilimali zote, na akimaliza umri wake, uhai wake ukisha, basi keshafunga mafaili yake yote, hawekewi tena chengine chochote chenye manufaa. Kuna aya kwa mfano kwenye Suratu Abasa mwisho mwisho kule, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, siku ambayo watu watasimamishwa mbele ya Allah waonyeshwe amali zao walizofanya duniani. Kama ni kheri walipwe kheri yao, kama wamefanya shari walipwe shari yao, kama wanastahiki kwenda peponi wapelekwe peponi, kama wanastahiki kwenda motoni wapelekwe motoni. Siku ya kusimamishwa mbele ya Allah kwa ajili ya tathmini, hisabu na malipo, watu hawatafutani wala hawasaidiani. Kama alitumia mtu umri wake vibaya, hakufanya amali njema, Asitegemee kule kuwa atakwenda kupata msaada kwa yoyote yule. Akhera watu hawasaidiani, kwa sababu baada ya kufufuliwa tu na tukatoka makaburini, Allah amesema watu watakimbiana, hawatafutani. Fa idha nufikha fi suri, litakapopulizwa baragumu la kufufuliwa watu kutoka makaburini, fala ansaba bainahum yaumaidhin wala yatasaalun, hapazingatiwi nasabu za watu siku hiyo. Fala ansaba bainahum yaumaidhin, hapazingatiwi nasabu za watu baina yao siku hiyo. Wala yatasaalun, wala wao wenyewe watu hawatoulizana, hawatotafutana. Hakuna baba atakayesema kwa uzito wa siku ya leo nataka niwe karibu na wanangu, akatafuta wanawe. Hawatafuti. La yatasaaluna bimaana hawatakani, hawaulizani. Wala hakuna mama atakayesema nataka niwe karibu na wanangu, wala hakuna mtoto atakayesema nataka niwe karibu na wazazi wangu. La yatasaalun. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, kinachomata siku hiyo ni amali alizofanya mtu mwenyewe. Aliishi duniani muda aliyoishi, kama miaka 30, 80, 100, 1000, muda aliyoishi, aliyoyafanya ndani ya muda huu yatakuwa yako mbele yake siku ile, yatapigwa thamani na atalipwa kwa mujibu wa thamani ya kazi yake. Sasa fa amma man thaqulat mawazinuhu, faman thaqulat mawazinuhu, yule ambaye mizani ya amali zake njema itakuwa ni nzito, faulaika humul muflihun, hawa ndio watakaokuwa wamefanikiwa. Yani kipindi chao cha kuishi duniani wamekitendea haki, wamefanya vizuri. Wa amma man khaffat mawazinuhu, na ama yule ambaye itakuwa ni nyepesi mizani ya mema yake, yani ndio yule mpuuzi ambaye hakufanya yale mema yanayotakiwa, faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, hawa ndio waliokhasiri nafsi zao, yani muda waliopewa ili wachume wao wamemalizia kwa hasara, hawakuchuma kwa ule muda, haukuwanufaisha, wameishia katika hasara, wamezitia nafsi zao katika hasara. Wa fi jahannama khalidun, kwa hiyo wataishi kwenye moto wa jahannama milele. Sasa imesifiwa hiyo siku, ugumu wake ni kwamba yauma yafiru lmaru min akhihi, hii ni siku mtu atamkimbia ndugu yake, kama mko baba mmoja mama mmoja, au ndugu baba mmoja au mama mmoja, siku hiyo hamtafutani kwa undugu wenu mkasema tuwe pamoja tuangalie namna ya kujinasua. Yafiru lmaru min akhihi, mtu atamkimbia ndugu yake. Wa ummihi wa abihi, atamkimbia na mama yake na baba yake. Yani mtu yule mtoto hataki aonane na mzee wake. Wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia na mkewe, au kama mke atamkimbia mumewe na wanawe atawakimbia. Kwa hiyo hataki ndugu, hataki mzazi, hataki mwenza kama ni mke au mume, wala hataki mtoto. Anataka awe peke yake peke yake tu. Kwa nini iwe hivyo? Ndiyo, kwa sababu likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo linamshughulisha mwenyewe tu. Yani kwa mfano, mimi mtoto ninao wazazi wangu walionizaa, wakanilea, wakanitunza tangu katika udogo wangu mpaka nikawa na akili, mpaka nimefikia umri wa kujitegemea. Nimeishi nao duniani kwa vile tulivyoishi. Lakini siku ile ya haki, kitu gani kitanizuia mimi au kitakuwa kinaniogopesha mimi kukutana na wazazi wangu? Ile ni siku ya haki. Nafsi yangu nikitoka tu kaburini inaniorodheshea mabaya niliyoyafanya.
Na kama nafsi yangu imeniaridhia mabaya niliyoyafanya, basi nitakuwa ninayakumbuka na mazingira ambayo nilifanya mabaya yale. Nikimuona baba na mtu akifufuliwa akitoka kaburini, akili yake iko full charged, kumbukumbu zake zote ziko sawa. Hapa duniani sasa hivi tunafanya tunasahau, kila muda ukawa mrefu unasahau. Ukiamka siku ya Kiyama, ulioyafanya yanayokuhusu yote unayakumbuka. Sasa ukimuona baba utakumbuka yale mambo uliyomfanyia khiana baba yako, kwamba baba yangu siku fulani na siku fulani sikumtendea sawa. Akiniona hapa leo atanifungulia mashtaka yule kudai kile dhulma au uasi niliyomfanyia. Akinifungulia mashtaka, akinilalamikia mbele ya jaji wa siku hii, yani ananiongezea uzito. Kwa hiyo kwanza nimpishe nisionane naye mpaka nimalize hili shauri langu. Mume naye vile vile akimuona mkewe atakumbuka mimi nilikuwa nina masuhulia yake, kuna haki zake kwangu sikumtimizia, na utakumbuka tu siku hiyo. Sasa akiniona yule mwanamke hapa atanilalamikia, vijana wa mjini wanasema atanililia mbele ya Allah, ataniongezea uzito kwenye kesi yangu. Kwa hiyo anamkwepa mkewe, na mke naye atamkwepa mumewe hivyo hivyo, kwa sababu atajua alikuwa mume wangu ana haki zake kwangu, nimemfanyia khiana, sikumtimizia au nimefanya pungufu. Akiniona leo hapa ataniongezea kesi. Haya nilionayo tu naona hayajanivua bado, sasa akiniongezea mengine itakuwa matatizo. Hichi ndicho kitakachowafanya watu wakimbiane. Anamkimbia mtu ndugu yake, baba yake, mama yake, mume au mke, watoto, kwa sababu anataka shauri lake liwe vile vile ambavyo yeye mwenyewe anahisi. Labda atapata takhfifu kwa rehema za Allah. Akionana na hao wengine watakuja kumfungulia kesi ya madai, shauri lake litakuwa gumu, atazidi kuingia matatizoni. Na dini ndio maana inatukumbusha au inatuhimiza tuwe na tabia nzuri. Kama utakuwa unaishi kwenu na ndugu zako na kwa tabia nzuri, haya hayatakuja huko mbele, kwa sababu Allah amesema, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Auliya ni watu walioishi kwa mapenzi ya ule muongozo wa Allah waliopewa. Kwa hiyo auliyaullahi ni wale ambao waumini Allah wamemfanya ndiye kiongozi wao, ndo muongozaji wao, wakayafuata yale maongozaji ya Allah, muongozo wa Allah wakautia kwenye matendo. Hawa walofata aliyoyataka Allah, Allah anasema la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Siku ya kuja kukutana na Mola wao hakuna lolote litakalowapa hofu, sababu waliishi duniani kwa kufata utaratibu. Sasa kama aliishi kwa kufata utaratibu, kitakachomtisha kipi? La khawfun alaihim, waliofuata utaratibu wa Allah hawatakuwa na hofu kwenye maisha yajayo. Wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika kwamba wamepoteza kitu cha maana. Hawana huzuni, hawana hofu. Lakini huzuni na hofu mpaka ikawafanya watu wakimbiane ni wale watu ambao walifanya kinyume na utaratibu wa dini, walifanya kwa matamanio yao mpaka muda wao wa kuishi duniani umekwisha. Hawakuishi kwa muongozo kamili wa dini, wameishi kwa mazoea na mambo ya mila ya jadi walioyakuta kwenye jamii zao na koo zao. Lakini kuna aya nyingine katika Suratu Tur, Allah amesema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahinun. Walladhina amanu, wale walioamini yaliyotoka kwa Mola wao wakayapokea wakaishi nayo kwa kuyafanyia kazi.
Wattaba'atuhum dhurriyatuhum biimanin, na watoto wao waliowazaa wakawafuata wazazi wao kwenye ile imani. Wazazi walikuwa Waislamu waumini, na kizazi chao wakakilea kiimani, kikawa ni kizazi cha Waislamu waumini. Hawa Allah anasema atawakutanisha nao akhera. Kwa hiyo watakutana baba na watoto wake, babu na wajukuu zake, watakutanishwa. Alhaqna bihim dhurriyatahum, nitawakutanisha nao watoto wao. Wama alatnahum min amalihim min shay, na katika ulipaji thawabu za amali zao sitowapunja chochote. Unayoyafanya duniani hayo ndo rasilimali yako, hupunjwi chochote mbele ya Allah. Kila chema utakachokifanya unatunziwa, na siku hiyo utakuja kukikuta. Kullu mriin, kila mtu aliyopo leo duniani yuko rehani, bima kasaba rahinun, atakomboka hapo rehani kwa amali zake alizochuma duniani. Kwa hiyo ukiambiwa swali swali, faradhi na sunna. Ukiambiwa usidhulumu usidhulumu, ni amali njema hiyo. Kule kufata agizo ulilopewa ni amali njema hilo. Fanya unafanya, acha uache. Amali zako njema ndizo zitakazokuja kukukomboa siku ya Kiyama. Kila mmoja kati yetu kawekwa rehani. Rehani mnafahamu maana yake. Kama unaweka mali yako kwa mtu tajiri, umemkopa pesa, nikopeshe kiasi fulani, nitakuja kukulipa baada ya muda fulani, lakini nakupa rehani ya kitu changu hichi cha thamani. Hiyo unayonikopesha thamani yake imo humu. Kwa mfano, unaweza ukaweka baskeli yako ina thamani ya 100,000, ukakopa 100,000, au umekopa 80,000, baskeli ina thamani ya 100,000 mpaka 130,000. Sasa unakiweka kitu chako cha thamani ukachukua mkopo, ili siku ukirejesha mkopo upewe mali yako. Kuweka rehani kitu unachokiweka ni kumhakikishia yule unayemkopa kwamba niko tayari kukulipa. Kama sikukulipa, tutauza hii mali, utapata chako na kitakachozidi nitachukua mwenyewe. Na wanaokopa benki hivyo hivyo mnawaona siku hizi, hukopeshwi mkopo wenyewe wa riba, lakini mpaka uwakabidhi hati ya mali isiyohamishika wakae nayo. Ukaja ukazingua, kama mnavyosema wenyewe lugha zenu za kisasa, wao ile hati ya mali wanauza wachukue chao. Kwa hiyo na sisi sote tumeambiwa duniani tuko kwa muda kwa ajili ya mtihani. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi. Allah anasema nimemuumba mwanadamu kutokana na tone mchanganyiko la mbegu za manii, mbegu za kiume na za kike, nikamfanya binadamu kamili mwenye akili yake timamu. Nimemweka duniani kwa muda kumjaribu, nitamfanyia mitihani. Kwenye mtihani unaweza ukapasi au ukafeli mtihani wako. Na ili afanye mtihani wake vizuri huyu kiumbe, faj'alnahu samian basira, tumemuandaa ni kiumbe anaye uwezo wa kusikia, kuona, kuonja, kuhisi. Pametajwa masikio na macho, au usikivu na uoni, inawakilisha na hawasi nyingine ulizopewa. Allah akakuandaa vizuri kimaumbile, uko vizuri, una akili, una moyo, una ubongo, una macho, masikio, pua, mdomo, ulimi, ngozi. Ngozi ni medium ya hisia. Kwa kupitia ngozi unahisi cha moto, cha baridi, kikali, unahisi. Pua unasikia harufu, macho unaona picha ya vitu vilivyoko mbele yako, na masikio unasikia sauti. Kama hivi tunasema, tunasikilizana. Kwa hiyo maandalizi ya kukufanya wewe mtahiniwa uje hapa duniani Allah kakukamilishia. Halafu baada ya maandalizi ya kimaumbile kama hayo, cha ziada Allah anasema inna hadainahu sabila, binadamu ni kiumbe nimemletea hidaya. Hadainahu inatokana na neno alhidayatu. Hidaya ni mwongozo wa maisha yako.
Nimemuongoza njia kwa kupeleka mtume nikampa na kitabu. Binadamu asifanye vibaya, asikosee. Lakini wewe upo unaishi, umri unaenda, hujui kitabu, hujui mtume kafanya nini au kasema nini. Unafanya mambo kienyeji yenyeji tu. Ili upatie, Allah akakupa hidaya. Kwa hiyo mambo yako uyafanye kwa mujibu wa hidaya, uongozi uliopo, muongozo ulioletewa. Inna hadainahu sabila, binadamu tumempa muongozo wa kumuonyesha njia. Njia ziko mbili, ya kheri na ya shari, imma shakiran wa imma kafura. Lakini binadamu huyu tumemwacha huru na ana khiari. Akitaka anaweza kuwa ni mwenye shukurani akapita hii njia ya kheri, na akitaka anaweza kukufuru akapita hii njia ya shari. Imma shakiran wa imma kafura. Maandalizi kimaumbile tumeandaliwa vizuri, halafu Allah akatupa na akili, akatupa na mwongozo, kaletwa mtume, kapewa kitabu. Hivi vitu tunavisikia tu, lakini weye binadamu uko huru. Lile uloambiwa hili ndo linalotakiwa, una uwezo wa kuliacha. Uhuru wako utautumia kusema sikulipenda na likataa, ndo kukufuru huko. Nimeamrishwa lakini sikupenda amri hii, mimi naikataa, naipinga, unaacha. Lakini kushukuru ni kwamba nimekubali amri hii, ninaikubali na nitaitekeleza. Huko ndo kushukuru. Sasa muda wako unaoishi hapa duniani, wewe ni mtahiniwa. Nyenzo za kufanyia mtihani umekamilishiwa, umepewa kamili. Sasa ukaachwa huru na una khiari yako, uchague lipi katika mawili unataka, na uko mbele ndo unaenda kukuta matokeo yako. Sasa walioamini ni kwamba walikubali walichopewa na wakakifanyia kazi, na watoto wao wakawalea hivyo, wakakubali walicholetewa wakakifanyia kazi. Hawa Allah anasema ndio walioshukuru. Kwa hiyo atawaonanisha kabla kila mmoja kati yao kwenda kwenye pepo yake, kwa sababu akhera kuna daraja tofauti kama mnavyoona duniani. Kwa mfano kwenye vyombo vya usafiri tu, watu wanaingia kwenye ndege, ndege moja ile, lakini mle kuna madaraja tofauti. Tuambiwa kuna business class, kuna economy class, kuna VIP, kuna hivi. Ndege ndo ile ile, lakini wewe tiketi yako moja ndogo, mwingine ya haijambo, nyingine ya juu, na mnaenda safari hiyo hiyo, inatoka hapa inaenda hapa. Kwa hiyo na dunia ndo hii, tumechanganywa sote, wazuri na wabaya hapa. Hao wazuri wanatofautiana uzuri wao na wabaya watatofautiana ubaya wao, lakini maadamu wamefanya tu ya kuwafaulisha kwenda peponi, Allah anasema atawaonanisha na familia zao kabla kila mmoja hajaenda kwenye daraja yake. Wengine ni VIP, wako kwenye VIP, lakini wataonana na watu ndugu zao, jamaa zao, watoto wao walioko kwenye daraja la chini. Wataonana kabla kila mmoja kwenda kwenye eneo lake la kifahari. Ndio hiyo walladhina amanu, wale wanaoamini duniani na wakayafanyia kazi yale waliopewa. Watabatuhum dhurriyatuhum biimanin, wakafuatwa na vizazi vyao kwa imani ile ile, yani na wao vizazi vyao vikaamini na vikatekeleza. Alhaqna bihim dhurriyatahum, nitawakutanisha nao watoto wao. Wama alatnahum min amalihim min shay, na katika ulipaji sitowapunja chochote katika amali zao. Kullu mri'in bima kasaba rahinun, kila mtu yuko rehani, atakomboka hapo rehani kwa mujibu wa amali yake aliyochuma. Ukitengeneza nzuri utapata nzuri, ukitengeneza amali zako haijambo utalipwa haijambo, ukitengeneza amali zako mbovu mbaya unalipwa mbovu mbaya, unalipwa kwa mujibu wa ulichofanya. Sasa ninachotaka tujifunze hapa, ndo nafungia maneno yangu kwa leo. Ninachotaka tujifunze ni kwamba kuna aya Allah amesema watu wa khera hawaonani, watakimbiana, na kuna nyingine kama hii inasema wataonanishwa.
Na kuna nyingine inasema hapo hapo kwenye mauqiful qiyama ambapo wanakimbiana pale, Allah amesema atawaonanisha hao wanaokimbiana, atawaonanisha. Aya hizo ziko kwenye Suratul Maarij. Suratul Maarij, saala sailun biadhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij ta'ruju almalaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Yawma takunu samau kalmuhli wa takunu aljibalu kal'ihni wala yasalu hamimun hamima. Hapo ndo pointi yangu. Siku ya Kiyama watu wamefufuliwa kutoka makaburini, wanakwenda kusimamishwa kwenye uwanja mmoja, wahukumiwe kwa mujibu wa walichokifanya hapa duniani. Mbingu zitakuwa zimebadilishwa, sio mbingu mlizozizoea. Ardhi hii tuliyoizoea nayo itakuwa imebadilishwa, sio hii tena. Tunasimama kwenye ardhi nyingine mpya ambayo ndio ya milele. Allah anasema yawaddu lmujrimu, siku hiyo aliyetenda makosa hapa duniani atatamani. Yaani ile mtu kakaa duniani, usizini kazini, usiibe kaiba, sema nitakuwaje na uchumi kama sikuiba? Nani anayekula cha halali siku hizi? Anaiba. Usiseme uongo, inakuwa ndo mila yake, anasema uongo. Na yale yalohimizwa swali, basi anasema inanipotezea wakati swala, sipati faida yoyote. Funga, anasema siwezi kujitesa na njaa na chakula changu nacho. Alimradi haambiliki, hasarifiki binadamu huyu. Sasa huyu mujrimu ni mtu ambaye ana makosa ya jinai. Jarima ni makosa ya jinai. Jinai hii umemfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, sio hii ya kupita no entry na nini au makosa mengine tunayohesabu jinai hapa duniani. Jinai ni kosa ambalo ukifanya ni dhambi na Allah atakuadhibu. Sasa siku hiyo ya kurudi kwetu sisi kwa Allah, Allah anasema yawadul mujrimu, atatamani mtu aliyefanya makosa duniani. Sasa hivi unafanya huku unachekelea, unayapenda, roho yako radhi, lakini kuna siku yatakuja kukutimba makosa yako. Atatamani mtu ambaye duniani alifanya makosa, lau yaftadi min adhabi yaumi idhin bibanihi, makosa yake yatamtia hatiani na ataambiwa unastahiki kutumikia adhabu, ni motoni milele. Akishapata hukumu ya makosa yake, na ukipewa hayo makosa na ushahidi upo na kumbukumbu zako ziko vizuri, unajua lini nilifanya kosa hili na wapi, huwezi kukataa. Sasa kitakachojiri hapo, yawaddu lmujrimu, atatamani mtu aliyefanya makosa duniani na siku ile kishafika kiamani, makosa yake yamemtia hatiani, anatamani lau yaftadi, lau kama itawezekana atoe fidia, ajikomboe min adhabi yaumi idhin, kutokana na adhabu ya siku ile, bibanihi, kwa kuwatoa wanawe. Katika vitu vitakavyowafanya watu wakimbiane, mtu atasema mimi nina watoto, watoto nimezaa mwenyewe kwa tabu, nimelea, nilikuwa nasumbuka kuchuma na hivi. Sasa hawa watoto hawa leo ninufaike nao. Anatamani, sio jambo ambalo linawezekana, haliwezekani, lakini anatamani mtu aliyefanya makosa duniani na siku hiyo Mola wake ndo anamhukumu, anasomewa makosa yake na ushahidi upo na hawezi kukataa. Kinachokuja akilini kwa haraka haraka ni hiyo kutamani. Yawaddu, anatamani, lau yaftadi min adhabi yaumi idhin, lau kama atajikomboa na adhabu ya siku hiyo, bibanihi, kwa kuwatoa wanawe. Yani amwambie Mola wake, Mola wangu, hawa watoto wangu nimezaa mwenyewe, watoto wangu nimehangaika nao kulea, naomba kama ni adhabu, adhibu hawa wanangu, mie nisalimike. Anatamani tu jambo ambalo haliwezekani. Mtoto ni wako, umezaa, umehangaika naye, umemlea, kakutia hasara, Lakini kule mkifika mbele ya Allah nyote ni watahiniwa, na kila mmoja anasomewa makosa yake, au kila mmoja zinapitiwa kumbukumbu zake nzuri na mbaya, alipwe. Ile ni siku ya malipo. Sasa ukitamani itabaki unatamani, lakini unatamani jambo ambalo haliwezekani. Wasahibatihi wa akhihi, na atatamani amtoe fidia mkewe na ndugu yake. Yani mimi na ndugu zangu, mimi ndo kaka mkubwa, kwa hiyo hawa ndugu zangu mimi nimehangaika nao sana, nitatamani kama nina mamlaka niwatoe ndugu zangu, nimkabidhi Allah awatie kwenye adhabu ili mimi nisalimike. Huyu mke wangu nimemuoa, nimemugharamia sana, kwa hiyo atatamani mume lau ingewezekana amtoe mke wake, ndo sahibatihi, mke wake. Wa man fil ardi jamia, atatamani na waliomo ardhini wote, hawa binadamu wengine wote hawa wawe wake, awakabidhi kwa Allah waadhibiwe. Thumma yunjihi, yeye asalimike. Ni mambo ya kutamani kitu ambacho hakiwezekani. Allah anasema kalla, hilo halitofanyika, halimkiniki. Innaha ladha, kinachofuata hapo ni moto tu mkali. Huyo aliyefanya makosa mujrim, makosa yake yatamtia hatiani, atagharimika mwenyewe. Nazaatan lishawa, ladha ni moto ambao ukikaribia tu kwenye huo moto ngozi inaanza kubadilika, kuyayuka, inawiva ukikaribia tu kabla hujaingia, kwa ukali wa huo moto. Tad'u man adbara watawalla, huo moto hivi sasa uko uliko unawajua watu wote, unamwita kwa jina lake kila aliyeipa haki ya Allah au dini ya Allah mgongo, akafanya mambo yake. Yani wewe upo duniani unastarehe, jina lako linatajwa kule kwenye mlango ya moto kila siku. Tad'u, moto huo unawaita watu, man adbara, aliyeipa dini mgongo, watawalla, akajivuna, wajamaa, akaona yeye ustaarabu ni kukusanya mali za dunia, faawa, akajifaharisha nazo, kaona kaletwa hapa astarehe, aenjoy. Kwa hiyo ile aenjoy awe na mali tu, mradi apate mali kwa njia yoyote, basi anaitwa jina lake kila siku motoni. Tunakumbushana kwamba aya ziko nyingine zimetuambia watu watakimbiana, na aya ziko nyingine zimetuambia watu wataonanishwa. Aya zilizosema wataonanishwa ni za watu wa kheri na watu wa shari. Watu wa shari ni hawa ambao Allah kasema yubasarunahum, wataonanishwa, wataonanishwa, yubasarunahum, wataonanishwa. Yani Allah atakufanya wewe huku umemwona baba yule unakwepa asikuone, huku utakakoelekea unakutana na mama kwa mfano, na ukifanikiwa kumkimbia na mama utakutana na kaka yako. Zoezi hili linafanywa kwa makusudi. Kwa nini? Kwa sababu ni adhabu ndogo ndogo za pale mauqiful qiyama. Kuna jambo wewe pale hutaki ulione, ndo unafanyishwa ulione. Kule kuliona jambo usilotaka kuliona ndo kinachotakiwa pale. Kuna adhabu ndogo ndogo za pale. Kama kwa mfano una deni sugu, anayekudai unamkimbia, lakini ikaja ikasadifu kwenye chochoro za Mji Mkongwe, unatokeza katokeza, sasa hapakimbiliki tena, moyo unapiga pale kuliko kawaida, maana ushampiga uongo sana. Sasa pale unapanga sijui leo nimwambie nini. Sasa wewe ukimkimbia huyu huku unamuona huyu, ndio ile maana yake Allah anasema yubasarunahum, hapo mauqiful qiyama ambapo hawataki waonane, wataonanishwa kwa sababu ni sehemu ya adhabu yao ya pale. Na kuna hadithi inasimuliwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amewafunza masahaba mafunzo ambayo na sisi ndo tunakumbushana hapa. Kawaambia hiyo siku ni ngumu, watu watakimbiana kweli kwenye uwanja wa Kiyama.
Mfano wake Mtume akapiga akasema, yauma talqa al-ummu waladaha, hiyo siku mama mzazi anaweza akaja akakutana na mtoto wake wa kiume katika ile kukimbiana ile, yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Mama naye hataki aonane na wanawe, lakini anaweza, inawezekana kwa bahati kile kukimbia kimbia yake akakutana na mwanawe wa kiume kwenye mchanganyiko wa watu ule. Fatakulu lahu, mama atamwambia mwanawe wa kiume, maana mtoto wa kiume kwa mama ni tegemeo, anategemewa atoe msaada, amsaidie mama yake. Hasa mama akishamuona mwanawe wa kiume kakimbia kimbia, lakini wameonana, mama yataanza kumtoka maneno, amwambie mwanawe. Taqulu lummu, atasema mama, liwaladiha, kumwambia mwanawe. Yauma talqa lummu waladaha, siku hiyo mama anaweza akakutana na mwanawe katika kukimbiana kimbiana. Fatakulu lahu, mama atamwambia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu, inna batni kana laka wiaa wa thadi kana laka saqaa wa hijri kana laka witaa. Mwanangu, tumbo langu ilikuwa ndio hifadhi yako, yani wewe umeumbwa, umetengenezwa, umekaa tumboni mwangu miezi 9. Inna batni kana laka wiaa, hili tumbo langu ulihifadhiwa humu wewe miezi 9. Wa thadi kana laka saqaa, na chuchu yangu ya ziwa hii ndo ilikuwa chakula chako cha kwanza cha awali. Umeninyonya sana mpaka ukawa ukakua ukapata afya. Wahijri kana laka witaa, mapaja yangu ndo yalikuwa godoro lako. Yani we unalala hapa mapajani au mikononi, hujiwezi, huwezi kuondoka, kunyanyuka, kugeuka, mpaka nikuengese, mpaka umekuwa. Anamkumbusha hizo fadhila alizomfanyia kwa sababu anataka amuombe. Akishamwambia maneno hayo, mama ndo atamwambia mwanawe sasa, anamuomba, amaka hasanatun audu alayya khairaha alyawm, je mwanangu, una thawabu moja unisaidie ihesabiwe kwenye mema yangu leo? Anaomba thawabu moja, yani kama anaomba moja moja hivi, huyu kampa moja na huyu moja. Lakini je, atapewa thawabu moja na mwanawe? Fayaqulu laha, mtoto siku hiyo atamwambia mama yake, ndo wamekutana kwa bahati mbaya na wanakimbiana. Mtoto aliyeombwa jema na mama yake mzazi anamjibu, ya ummahu, e mama yangu we, leo sio siku ya hayo. Laitani astatiu dhalika, mie mwenyewe natamani kama ningeweza kufanikiwa hilo, nipate mtu anigaie moja. Yani mie leo kutoa haimkiniki, mie nipewe. Ya ummahu, e mama yangu, laitani astatiu dhalika, ya laiti mimi ningeliweza kupata msaada huo na uhitaji sana, mtu anigaie moja. Innani ashku mimma minhu tashkina, mie mwenyewe mama nina shida kama ulionayo wewe, sina cha kukupa mimi, ninahitaji. Innani ashku minhu mimma tashkina, mimi nina shida kama ulionayo wewe. Kwa hiyo mama hakupata msaada wa mwanawe tena mwanamme ambaye ndo alikuwa anategemewa mtoto wa kiume awe ni mwenye msaada kwa mzazi wake, haswa wa kike. Mama hapati msaada wa mwanawe, msaada wake ni yeye kujipinda hapa duniani, afanye vyema, afanye amali za kiwango ziwe nzuri, thawabu zake ziwe nyingi, alipwe malipo bora hapa duniani. Akhera watu hawasaidiani. Wayalqa alwaladu abahu, na siku hiyo huenda mtoto wa kiume akakutana na baba yake mzazi, Na mtoto wa kiume hapa duniani kimbilio lake la kwanza ni kwa baba yake, kwa wale watu ambao wana maadili, wana malezi mazuri. Anaweza mtoto akenda kwenye hangaiko zake za maisha, yakamkumba ya kumkumba, akapata mtihani, basi anarudi kwa wazee. Akirudi kwa wazee, japo hawana mali, hawana chochote, lakini busara na maarifa na maneno mazuri, miongozo tu ya maneno inamsaidia mtoto, anafarijika. Mtoto anafarijika sana kwa msaada wa mzazi wake. Labda siku hizi ndo mambo yamebadilika, lakini mtu mzima wanasema dawa. We ukihangaika ukatoka nje ya mji au nje ya nchi ukenda kuchuma, wakuuliza we kwenu umeaga? Kama umeaga kwenu, wazee japo wakanyanyua mikono tu kukuombea dua, mambo yako yananyooka. Kwa hiyo siku ya Kiyama mtoto wa kiume katika ile kukimbiana kimbiana anaweza akakutana na babake mzazi. Kwa hiyo haraka sana mtoto ataanza yeye kuomba, atamwambia ya abatahu, e baba yangu we, inni kuntu laka barran, mimi nilikuwa ni mtoto mwema kwako. Yani hata kama lilikuwa toto tukutu, lazima litumie lugha nzuri. Inni kuntu laka barran, mzazi wangu mimi nilikuwa mtu mwema kwako. Wa kuntu laka mutian, tena nilikuwa mtiifu, umeniamrisha nikatekeleza. Wa kuntu laka muhsinan, tena mzazi wangu nimekufanyia ihsani sana, si unajua. Anabembeleza, anachobembelezea anataka kuomba, kwa lugha ya mjini anataka kupiga kirungu. Anaambia amaka hasanatun audu alayya khairaha alyawm, je baba, unayo thawabu moja iwe inahesabiwa kwenye kapu yangu leo? Unigaie thawabu moja iwe miongoni mwa mema yangu. Muombaji lazima aanze na lugha nzuri, na ndio maana yule mama, mtoto ni mtoto wake kamzaa, lakini kwanza anaanza na lugha ya kumlainisha. Anajua ugumu wa siku wenyewe, anaanza na lugha ya kumlainisha kwa kumkumbusha ihsani aliyomfanyia. Mama anamwambia mwanawe wa kiume, ya bunayya, ewe mwanangu, inna batni kana laka wiaa, tumbo langu hili ilikuwa ndio makazi yako ya kwanza, ndo chombo ulichokaa uliishi humu. Wathadi kana laka saqaa, maziwa yangu, chuchu ya maziwa ndo ilikuwa chakula chako cha kwanza mwanangu, nimekunyonyesha. Wahijri kana laka witaa, paja langu ndo godoro lako, ulikuwa unalala mapajani mwanangu ulipokuwa mdogo. Sasa labda kafanya hivyo amlainishe, akumbuke ihsani. Ndo kesha baada ya kumlainisha anamuomba, amaka hasanatun audu alayya khairaha alyawm, unayo thawabu moja ambayo kheri yake ihesabiwe kwangu leo. Kamlainisha kwa kumkumbusha ihsani, halafu ndo akamuomba. Na mtoto naye akikutana na baba yake haanzi tu kuomba, anamlainisha kidogo, amjengee huruma, aombe thawabu moja. Ambia ya abatahu, e baba yangu, inni kuntu laka barran, mimi nilikuwa mtoto mwema kwako. Wa kuntu laka mutian, tena nilikuwa mtiifu sana. Wa kuntu laka muhsinan, nimekufanyia ihsani sana baba, nna shida mzee wangu. Ama aka hasanatun audu alayya khairaha alyawm, unayo thawabu moja ambayo kheri yake itahesabiwa kwangu leo. Je, baba naye atalainika amsaidie mwanawe? Fayaqulu lahu, baba atamwambia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu we, e kitoto changu, sikiliza, hii hali si hali leo. Laitani astatiu dhalika, mie baba yako natamani ya laiti ningeliweza kupata msaada huo, mtu anigaie jema moja. Innani ashku mimma minhu tashku, na mimi nina shida kama ule unayo wewe mwanangu, sina uwezo wa kukusaidia moja. Sasa rasilimali tulionayo hapa duniani ni huu uhai wetu, unakwisha kwa kupitiwa na sekunde moja moja. Sekunde 60 ndo zinatengeneza dakika, dakika 60 zinakuwa saa moja.
Yani saa zinafika 12 mchana umekwisha, 12 nyingine usiku umekwisha. Hiyo ndo siku nzima imeenda, umri unapungua kwa hivyo. Lakini kila siku inayoondoka ina kumbukumbu za mambo uliyoyafanya ndani ya hiyo siku. Kama umefanya mengi mazuri ni kwa faida yako mwenyewe. Kama umefanya machache ni kwa hasara yako mwenyewe. Umefanya mengi maovu ni nakama yako mwenyewe. Tumia muda vizuri. Kama ni Muislamu, jitambue wewe Muislamu, uishi Kiislamu, tumia dakika zako vizuri, ufanye hayo mema. Nenda darasani kasome kile unachokisoma, ukitie katika matendo. Siku ya pili kasome kile unachokisoma, kitie katika matendo. Ndo unakuwa unahifadhi elimu yako. Jifunze, halafu ulichokijifunza ukitie katika amali. Kila siku ukiishi hivyo, utakuwa unatumia dakika zako vizuri, unafanya mambo mazuri, rekodi yako huko kwenye kumbukumbu zako, kwenye mafaili yako zinaenda vyema, na siku ukimaliza muda ukafa, we unakuwa ni mja mwema. Utakuwa ni miongoni mwa wale wanaoambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Siku ukifa unaambiwa hivyo, ewe nafsi uliyetulia, yani umekaa katika taa ya Mola wako, umefanya kheri zako na leo umemalizia vizuri. Kwa hiyo leo umemalizia muda wako wa kuishi duniani, irji'i ila rabbiki, rudi leo kwa Mola wako, radiyatan mardiya, utaridhika utakayoyakuta huku, na wewe umeridhiwa kwa ulioyafanya duniani. Yani umefanya vizuri na huku utakuta mazuri tu. Fadkhuli fi ibadi, basi ingia katika orodha ya waja wangu wema, wewe ni miongoni mwao. Wadkhuli jannati, na uingie katika pepo yangu, wewe ni katika orodha ya watu waliobahatika, waliofanikiwa kwenda peponi. Ndugu zangu, nimeanza kusema kuna mambo Allah anayapenda. Kwa hiyo tuyatafute yale ambayo Allah anayapenda, tumfanyie anayoyapenda. Na kinyume chake kuna mambo anayachukia sana. Tusome, tujifunze mambo gani hayapendi Mola wetu, tukae nayo mbali na tuyadhibiti kwenye jamii zetu. Sisi ni wazazi, watoto wetu tuwalee hivyo, tuwafundishe yale mema na tuwadhibiti wasende kwenye yale mabaya. Sisi wazazi na kizazi chetu tutakapofuata njia iliyonyooka kufanya yale yanayomridhisha Allah, ndo tutakwenda kuonanishwa na familia zetu akhera. Umefahamiana eh? Tukishatoka kwenye uwanja wa hisabu pale, baada hiyo mshike mshike wa kukimbiana, wale waliofanya vizuri wakafanikiwa kwa amali zao kwenda peponi, kuna sehemu ya mapokezi hapo kabla watu hawajaenda kwenye pepo zao, kuna sehemu ya mapokezi hapo. Ndo Allah anasema alal araiki muttakiun, watakuwa kwenye viti vya fahari wameelekeana, wanaonanishwa hapo watu na ndugu zao. Walladhina amanu, wale walioshika imani duniani, wattaba'atuhum dhurriyatuhum biimanin, wakafuata na watoto wao kizazi chao kwa imani ile ile, wameamini na wakafanya mema. Alhaqna bihim dhurriyatahum, nitawakutanisha na watoto wao. Wama alatnahum min amalihim min shay, na kwenye amali zao sitowapunja chochote, kila walichofanya ni chao, watakikuta matokeo yake. Kullu mri'in bima kasaba rahinun, kila mtu yuko rehani, atakomboka kwa kile alichochuma. Kwa hiyo tufanye vizuri na watoto wetu tunaowazaa, tuwaadilishe wafanye vizuri, ili tukimaliza umri wetu tukiondoka duniani tuondoke vyema, na huko akhera tukakutane vizuri na familia zetu, ndugu na jamaa. Hapo mapokezi hapo, watu wanakutana kwenye viti, wameelekeana, wanaulizana, wanafahamishana. Unamfahamu huyu? Ah, huyu simfahamu mimi. Je, huyu unamfahamu? Ah, huyu namfahamu. Nani huyu? Mwanangu. Basi huyu mjukuu wako ni mtoto wa mwanao huyu, lakini alipozaliwa huyu wewe ushaondoka duniani. Raha iliyoje! Ah, kumbe damu yangu eh.
Na watu wadogo vile vile wanafahamishwa wazazi wao ambao hawakuwaona. Pengine mtoto kazaliwa baba hayupo, wanakwenda kuonana, baba yake hakumjua, anaambiwa baba yako ndo huyu. Halafu wakitoka hapo kila mmoja anaenda kwenye pepo yake. Lakini msiba ulioje, unaingia peponi, unamwangalia baba yangu ndo yupi, mbona sijamuona? Unaambiwa unataka kumuona, fahal antum muttaliun, unataka kumuona babako eh. Fatalaa faraahu fi sawa'il jahim, anaonanishwa na babake, lakini anamuona yuko katikati ya moto wa jahim. Msiba ulioje, huzuni kubwa. Kwa hiyo tujitahidi kama Qur'ani ilivyotuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha nnasu wal hijara, enyi waumini ziokoeni nafsi zenu, yani jiokoeni wenyewe, wa ahlikum, na muwaokoe familia zenu, watoto wenu, wake zenu, waume zenu, wazee wenu, nara, waokoeni na moto. Waquduha, kuni za moto huo, annasu walhijara, ni watu na mawe. Watu ndo sie. Mawe inasemekana ni yale ambayo walifinyanga watu wakafanya masanamu, wakasema hawa ndo miungu wetu tunaabudia, wanatiwa nayo pamoja motoni, ndo mawe yale. Waquduha nnasu walhijara, kuni za moto huo ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghilazun shidadun, kwenye moto huo wafanyakazi wake ni malaika, wana nguvu tena majasiri mashupavu. La yasuna Allaha ma amarahum, tabia ya malaika hawamwasi Allah kwenye anayowaamrisha. Wayafaluna ma yumarun, na wanafanya kwa ukamilifu kila wanaloagizwa. Kama kaagizwa aadhibu, haoni huruma, anaitekeleza ile adhabu kwa sababu yeye ni mtiifu kwa Allah. Akifanya huruma itakuwa akishakosea. Kwa hiyo anavyoamrishwa ndivyo anavyotekeleza. Hao ndo watunzaji wa moto. Nisiwachoshe, naona muda umekuwa si rafiki tena. Kimsingi sisi ni Waislamu na Uislamu ni mwenendo wa maisha, ni dini. Tunatakiwa tuithamini dini yetu, halafu tusome, tuifanyie kazi hii dini yetu kitaalamu, tufanye yale mambo ambayo tuna elimu nayo. Leo tuko duniani, lakini siku zetu zinaliwa moja moja. Leo tunaongea tuko kwenye Jumamosi, tushaingia kwenye Jumapili, lakini Jumapili hii haitofanana na Jumapili nyingine zozote. Ujue Jumapili hii ikipita ndio ishapungua moja katika siku ulizopangiwa uishi. Ulianza mtoto mchanga mpaka hapo ulipo leo umefikia kwa kupitiwa na hizo siku moja moja. Kila siku unabadilika, hizi siku zinaisha. Kama ulikuwa mtoto mdogo mpaka leo ushakuwa mtu mzima, yani ndo unamalizia siku zako. Zikisha tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, unaondoka. Sasa hizi siku zako hizi unazoishi zitumie vizuri, fanya mambo mema, acha mambo mabaya. Ndo lengo uloletewa hapa duniani, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapofanya vizuri, matokeo yako huko unakokwenda yatakuwa ni mazuri. Lakini ukifanya vibaya kwenye siku zako hizi, unajiharibia mwenyewe siku zako hizi, uko mbele unakokwenda mambo yako yatakuwa ni mabaya pia. Kwa hiyo tujitahidi na Allah atuwafikishe kufanya kila analolipenda na kuliridhia. Siku zetu za kuishi zikimalizika, tunamuomba Allah achukue roho zetu hali ya kuwa karidhika nasi, na huko mbele ya haki akatukutanishe na waja wake waliokuwa wema, waliofanikiwa. Wa ala hadha alqadri aqifu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.